Mheshimiwa Naibu Spika.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na mshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo tukileta mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Maswali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu. Kwa mujibu wa kanuni zetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu ana uwezo wa kutoa taarifa kabla au bila kuwa na maswali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kushiriki katika kikao hiki cha 50 cha mkutano wa 15 wa Bunge tukufu tukiwa na afya njema. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wewe Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wenzangu na Watanzania wote kutoa pole na salamu za rambirambi kufuatia kuondokewa na Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Kama mtakumbuka, kifo kilitokea tarehe 13 mwezi Juni 2024 katika hospitali ya Mount Meru huko Arusha. Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi atakumbukwa kwa uthubutu, uzalendo na uwakilishi wake ulioheshimisha taifa letu katika bunge muhimu la Afrika Mashariki. Aidha, niungana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kutoa salamu za pole kufuatia kifo cha aliyekuwa katibu tawala wa mkoa Bwana Titson Mzunda kilichotokea tarehe 18 Juni 2024 kwa ajali ya gari. Marehemu Titson Mzunda tutamkumbuka kwa utumishi wake ndani ya nchi yetu kupitia nafasi mbalimbali alizowahi kuhudumu ikiwemo nafasi ya katibu mkuu, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge. Mwenyezi Mungu awapumzishe marehemu wote kwa amani. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 zimetoa fursa ya uwepo wa maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu kwa siku ya Alhamisi. Vile vile kanuni ya 44 kipengele kidogo cha 4 imeruhusu Waziri Mkuu kutumia kipindi cha maswali ya papo kwa papo Kutoa taarifa au ufafanuzi kuhusu swala lolote linalohusiana na shughuli za serikali na lenye maslahi kwa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nimesimama mbele ya bunge lako tukufu nikiwa na huzuni kubwa kutokana na matukio ya kikatili yaliyotokea hivi karibuni. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 31 Mei 2024 kulitokea tukio la kutekwa kwa mtoto Asiimwe Inovati mwenye ualbino mwenye umri wa miaka 2.5, mkazi wa kitongoji cha Mbale, kijiji cha Mulamula, kata na tarafa ya Kamachumu, wilaya ya Muleba, mkoani Kagera, nyumbani kwao Kebirwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 1 Juni 2024, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera na ofisi ya Rais TAMISEMI walithibitisha kutokea kwa tukio hilo. Mtoto huyo alikuwa na mama yake wakati alipovamiwa na vijana wawili majira saa 2:15 usiku, ambapo mmoja alimkaba koo mama yake ambaye pia alikuwa nje ya nyumba na mwingine aliingia kwa haraka ndani na kumchukua mtoto na kutokomea kusikojulikana. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 17 Juni 2024, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ilipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa mkoa wa Kagera kuhusu kifo cha mtoto huyu ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa kwenye mfuko wa plastiki kando ya karavati pembeni mwa barabara itokayo kijiji cha Ruhanga kwenda kijiji cha Malele, kata Ruhanga. Sina shaka nyote mtakubaliana nami kuwa mauaji haya yameibua hisia ya maumivu yasiyoelezeka kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha tukio hili linaelekea kufanana na tukio lingine lililotokea tarehe 4 Mei 2024 ambapo mtoto Julius Kazungu mwenye umri wa miaka 10 mwenye ualbino mkazi wa Katoro, Geita alivamiwa majira saa 2 usiku na mtu asiyejulikana ambaye alikuwa ameficha sura yake na kuanza kumkata na mapanga kichwani na mikononi. Mtoto huyo alilazwa na sasa anaendelea vizuri na serikali ya mkoa inagharimia matibabu ya mtoto huyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uhai ni zawadi ya thamani isiyo na kifani. Lakini kwa masikitiko makubwa, zawadi hii imekuwa ikitwaliwa kwa njia ya kinyama na za kikatili kwa ndugu zetu wenye ualbino kwa sababu ya imani potofu. Mauaji haya yameacha majonzi yasiyofutika mioyoni mwa Watanzania. Yametuacha tukiwa na huzuni isiyopimika na kupoteza nguvu kazi ya taifa letu. Hatua zilizochukuliwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imelaani vikali vitendo vya kikatili dhidi ya watu wenye ualbino na kwa kuzingatia nia thabiti ya kukomesha tabia hiyo, serikali imefanya ifuatayo. Moja, uchunguzi ulianza mara baada ya tukio hilo. Lakini mbili, washukiwa 9 wa tukio la kutekwa na kuuawa mtoto Asiimwe wamekamatwa na jeshi la polisi. Tatu, jeshi la polisi mkoani Kagera linaendelea na upelelezi wa tukio hili. Lakini nne, wataalamu wetu wa ustawi wa jamii wanaendelea kutoa huduma za msaada na msaada ya kisaikolojia kwa waathirika kupitia maafisa wa ustawi wa jamii katika ngazi ya mkoa wa Kagera na halmashauri ya wilaya Muleba. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nitumie nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na Watanzania kwa tukio hilo ambalo limeleta simanzi kubwa kwa Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na taharuki kubwa iliyotokana na tukio hilo, nimeona nitumie kipindi cha leo kwanza kwa kutoa pole, lakini pia kuwakumbusha Watanzania wote wajibu wao katika masuala ya ulinzi wa mtoto na usalama wa jamii nzima kwa ujumla, lakini vile vile kutoa taarifa kuhusu hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kuwa ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali likiwamo kundi la watoto na jamii ya watu wenye ulemavu wakiwemo wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki ya mtu kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii kwa mujibu wa sheria. Kwa msingi huo, watu wenye ualbino na ulemavu wa aina yoyote ile wanalindwa na katiba ya nchi. Haki zote zinaoanisha kisheria kwa mujibu wa katiba kwa Watanzania wote wakiwemo wenye ulemavu wanastahili kuzifurahia. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ukweli huo, ni jambo lisilokubalika kwa Watanzania, kwa Mtanzania au mtu mwingine yeyote kuondoa haki hiyo ya kikatiba au haki zingine zinazotambuliwa na sheria au haki za kijamii.
Kitendo chochote cha aina hiyo na vinavyofanana na hivyo havikubaliki na serikali hawezi kufumbiwa macho. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uwepo wa dhana potofu zinazoambatana na ukatili na mauaji ya watu wenye ualbino, zikiwemo tamaa za kupata mali nyingi, utajiri, cheo au mafanikio ya aina yoyote ile, naomba kulieleza bunge lako tukufu kuwa dhana hizo ni potofu na hazistahili kufumbiwa macho na jamii zetu, na wananchi wote wanawajibika kushiriki kamilifu katika kuyakemea matendo hayo kwa nguvu zote. Ndugu Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu lilitunga sheria ya uchawi sura namba 12 ya mwaka 1998 ambayo inabainisha pamoja na mambo mengine kuwa ni kosa la jinai kwa mtu yeyote anayeshauri kuhusu matumizi ya uchawi au vifaa vyovyote vya kichawi. Pia sheria inabainisha kuwa ni kosa kwa mtu yeyote anayedhamiria kusababisha kifo, ugonjwa, madhara au msiba kwa jamii, mtu au kikundi cha watu. Mheshimiwa Naibu Spika, licha ya sheria hiyo, sheria ya kanuni ya adhabu Penal Code sura ya 16 inaweka bayana kuwa ni kosa kisheria kuteka, kutesa, kusababisha madhara au kuua mtu yeyote. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande mwingine, sheria ya mtoto sura namba 13 sambamba na katazo la mtoto kufanyiwa ukatili, unyama, vitendo visivyo vya kibinadamu au udhalilishaji unaohusisha matendo ya kimila yanayoondoa utu wa mtu au kuathiri ustawi wa akili au maumbile yake, inatoa wajibu kwa serikali za mitaa kulinda na kutetea maslahi ya mtoto ili kuhakikisha analelewa kwenye mazingira stahiki na kwa maadili ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kuwa utendaji wa makosa ya kuteka, kunyanyasa au kuua mtoto, walemavu na watu wenye albino hayatokani na ombo la sheria zetu. Makosa haya yanatokana na tamaa ya mtu mmoja mmoja kama nilivyoeleza hapo juu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi ili kuhakikisha masuala ya ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali katika jamii. Kama tunavyofahamu, masuala haya ni mtambuka na ufanisi wake unahitaji ushiriki wa wadau wote muhimu, zikiwemo wizara za kisekta, sekta binafsi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi za kimataifa na jamii kwa ujumla. Hii inatokana na ukweli kwamba wadau hao wanahusika katika kutekeleza sera, sheria, miongozo, programu na mikakati ili kuimarisha mfumo wa ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali katika jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na kuimarisha mifumo hiyo, serikali pia imeendelea kutekeleza matakwa ya itifaki na mikataba kikanda na kimataifa inayolenga kuimarisha mfumo wa utoaji haki, kutoa huduma kwa makundi mbalimbali, pamoja na kutoa elimu kwa jamii kuhusu wajibu wa kila wananchi katika masuala ya ulinzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kadhalika serikali imeendelea kutekeleza mpango, mikakati na afua mbalimbali mahususi ili kuhakikisha matakwa hayo ya kisheria yanasimamiwa kikamilifu. Hatua hizo zimekuwa zikitekelezwa ili kuhakikisha makundi yote katika jamii yanaishi kwa amani, utulivu na furaha, pamoja na kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti na kukabiliana na vitendo vya ukiukwaji wa sheria, ikiwemo kutoa adhabu kali kwa wote wanaobainika kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, watu wenye ualbino, wanawake pamoja na makundi mengine. Katika hatua nyingine, serikali imeendelea kutoa elimu na kushirikisha jamii katika masuala ya ulinzi pamoja na kuweka mifumo thabiti katika ngazi mbalimbali. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, imefanyika maboresho ya mifumo ya kisheria ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto na kufuata sheria ya mtoto sura namba 13, kanuni za ulinzi wa mtoto za mwaka 2015 na mfumo wa taifa jumuishi wa usimamizi wa mashauri ya watoto katika kuwahudumia watoto wanahitaji ulinzi na usalama. Mbili, kuanzisha mfumo wa taarifa jumuishi wa kitaifa wa kushughulikia mashauri ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi nchini. Hadi sasa hadi mwezi Aprili mwaka 2024 jumla ya watoto 708,957 wakiwemo wanaume 340,661 na wanawake 368,296 wanaoishi katika mazingira hatarishi wametambuliwa katika halmashauri zote nchini na kupatiwa huduma kulingana na mahitaji yao. Tatu, kuanzisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto kupitia mpango wa taifa Wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na mtoto na watoto. Halmashauri zote 184 zimepewa jukumu la kutoa elimu, kulinda na kutoa taarifa kuhusiana na ukatili. Nne, kuanzisha kikosi kazi cha taifa cha kuzuia ukatili wa watoto mtandaoni pamoja na kuzindua kampeni ya kitaifa ya ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni. Tarehe 10 Februari 2024 jijini Dodoma, wadau zaidi ya 460 walishiriki. Lengo la kampeni hii ni kuelimisha watoto, wazazi, walezi, walimu, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa taasisi zisizokuwa za serikali, pia wizara za sekta na jamii kuhusu kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili mtandaoni sambamba na ukatili wa aina nyingine yoyote ile. Tano, kuanzisha dawati la ulinzi na usalama wa mtoto ndani na nje ya shule. Jumla madawati 617 katika shule za sekondari na jumla madawati 617 katika shule za sekondari na msingi katika mikoa 10 Tanzania bara yameanzishwa hadi Disemba 2022. Madawati haya yameundwa sambamba na mabaraza ya watoto 377 katika shule za msingi na sekondari. Sita, kuanzisha nyumba salama kwa ajili ya kuhudumia wahanga wa ukatili. Jumla ya nyumba salama 16 katika mikoa 9 Tanzania bara zimeanzishwa hadi kufikia Aprili mwaka 2024. Saba, kuanzisha simu ya bure ya msaada namba 116 ambayo hutumika kutoa taarifa za vitendo vya ukatili kwa jamii. Kuanzia Julai 2023 hadi Aprili 2024, jumla ya simu 240,657 kuhusu ukatili kwa watoto zilipokelewa na kupatiwa huduma. Na nane, kutoa elimu ya malezi chanya kwa wazazi, walezi na vikundi vya malezi. Elimu hii pia ilitolewa kupitia vyombo vya habari vya kitaifa ikiwemo redio jamii, mikutano ya hadhara na kwenye nyumba za ibada. Lengo ni kuwawezesha wazazi, walezi na jamii kuzuia vitendo vya ukatili katika familia. Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati ya ulinzi kwa wenye ualbino. Serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha watu wenye ualbino wanalindwa kama ifuatavyo. Ya kwanza, serikali inaandaa mpango wa kuzuia ukatili dhidi ya watu wenye ualbino kwa kushirikiana na chama cha watu wenye ualbino TAS na wadau wengine wote. Na jana tulikuwa na uongozi wa kitaifa wa wenye ualbino TAS kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na viongozi wa jamii hii ya wenye ualbino. Mbili, serikali inaandaa kikao cha wakuu wa mikoa wote Tanzania bara kitakachofanyika tarehe 3 Julai 2024 kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya ulinzi na watu wenye ualbino. Tatu, kutoa elimu ya ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino kupitia maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii na maafisa elimu maalum kwa mikoa yote hapa nchini. Nne, kufanya mapitio ya sera ya taifa ya maendeleo ya huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 na kuandaliwa kwa mkakati wake wa utekelezaji wa miaka mitano, National 5-Year Implementation Strategy 2024-25 up to 2029-2030 na mkakati wa ufuatiliaji wa tathmini wa miaka mitano ambayo utazinduliwa mwaka ujao wa fedha wa 2024-2025. Tano, kukamilisha na kuzindua mkakati wa miaka mitatu kutoka mwaka 2024 mpaka 2027 wa upatikanaji wa teknolojia za saidizi kwa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino, na mkakati huu umepangwa kuzinduliwa mwezi Julai 2024. Sita, kuandaa na kukamilisha mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu unaoanza mwaka 2024-2025 mpaka mwaka wa fedha 26-27. Saba, kuendelea na ubainishaji na usajili wa wenye ulemavu ngazi ya kijiji na mtaa kwa kutumia mfumo wa kielektroniki na kanzi data ya watu wenye ulemavu niliozindua siku ya kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya watu wenye ulemavu duniani tarehe 2 Disemba 2023 hapa jijini Dodoma. Na nane, kuendelea kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mwongozo wa ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muktadha uliopo, vitendo vya mauaji ya albino vinahusisha mtandao wa watu na sio mtu mmoja mmoja. Isitoshe, kutokana na maelezo yaliyotangulia, ni dhahiri kwamba tayari serikali imeshajenga mifumo thabiti ya udhibiti na masuala lilobaki ni upande wa ushiriki wa makundi yote ya jamii katika kuhakikisha vitendo hivyo viovu vinakomeshwa hapa nchini. Hivyo basi, Kwa kutambua jukumu lililonalo kama taifa, nitumie nafasi hii kuyataka makundi na taasisi mbalimbali katika jamii kuendelea kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya vitendo hivi vya kikatili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuzuia unyanyasaji na mauaji ya watu wenye ualbino, mamlaka za mikoa na serikali za mitaa zinawajibika katika usimamizi, ulinzi na utoaji wa huduma kwa watu wenye ualbino. Hivyo basi, wakuu wa mikoa na wilaya, hakikisheni kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum za ulinzi kwa watu wenye ualbino. Operesheni hizi zihusishe vikosi vya usalama ili kuhakikisha ulinzi wa watu wenye ualbino dhidi ya mashambulizi na vitisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka za mikoa na wilaya zihamasishe uhakiki wa jamii katika kuhakikisha kwamba ulinzi na haki za watu wenye albino unazingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wajibu wa makundi mbalimbali, wazazi na walezi. Wazazi wanao wajibu kwa watoto wao. Wajibu wa wazazi kwa watoto ni kuwapa malezi bora atakayowawezesha kuinukia kuwa watu wema katika jamii ambayo wataweza kuitawala dunia. Malezi hayo yanahusu yale yote yanayofanyiwa mtoto tangu akiwa tumboni mwa mama hadi anapofikia umri wa kujitegemea. Wazazi wote wawili, yaani baba na mama, wanahusika kwa ukamilifu wa malezi haya. Mheshimiwa Naibu Spika, mbali ya wajibu wa wazazi na walezi, naomba nitumie fursa hii pia kusisitiza majukumu ya viongozi wa dini kwenye suala la kukemea maonevu yanayotendeka kwenye jamii yetu, hususani vya kuua kwa watu wenye ualbino hapa nchini na kuoneshana upotofu wa maadili na kukemea kuonekana upotofu wa maadili na kukosa hofu ya Mungu. Vitendo hivi vinapaswa kukemewa kwa nguvu, na nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wetu wa dini tuungane pamoja katika kupambana na mauaji haya ya watu wasiokuwa na hatia hata kidogo. Hivyo ni wasihi watumie majukwaa yao ya ibada kuwahubiria waumini wao kuachana vitendo hivyo vya ukatili ambavyo hata Mwenyezi Mungu anavikataza. Watu wenye ualbino wana haki ya kuishi kama walivyo watu wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, waganga wa jadi wanayo nafasi kubwa ya kutoa mchango wao katika mapambano na vita hii ya kuwalinda ndugu zetu wenye ualbino. Hivyo basi, ni wajibu wao kushiriki kukemea vitendo hivyo mauaji na kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa kuheshimu na kuthamini maisha ya kila mtu bila kujali hali ya maumbile yake. Mheshimiwa Naibu Spika, niwasisitize waganga wa jadi nchini kote washiriki kamilifu katika kampeni ya kupinga mauaji ya watu wenye ualbino. Wakati umefika kwenu nyote kushirikiana na serikali katika kutokomeza imani potofu zinazochangia mauaji haya. Ninawasihi sana, elezeni wazi kwamba hakuna tiba wala mafanikio yanayoweza kupatikana kwa kutumia viungo vya watu wenye ualbino. Badala yake, matendo haya yanavunja haki za binadamu na kumomonyoa utu wetu kama taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala lifanye usajili wa waganga wa jadi na vituo vyao sambamba na aina ya huduma wanazoitoa kwa wateja wao ili kuweza kudhibiti huduma holela isiyofuata misingi ya utu na haki za binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe wito kwa Chama cha Waganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania CHAWATIATA kiwakatae na kuwatenga waganga wa jadi wanaotumia njia za imani potofu, ramli chonganishi, ikiwemo kutoa masharti ya kufanya mauaji ya watu wenye albino ili kufanikisha mahitaji ya wateja wao. Vile vile toeni taarifa kwa mamlaka husika ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kuwa viongozi wetu wa kimila wana nafasi kubwa sana katika jamii na wanakuwa nguzo muhimu katika jamii kwa karne nyingi. Viongozi hawa wanaheshimika na kusikilizwa na jamii na wanao uwezo mkubwa kuhamasisha na kuongoza mabadiliko. Kwa kutambua nafasi yao pekee, ni wasihi viongozi wa kimila, machifu nchini kote kutoka kila kona Tanzania washiriki kamilifu katika kukemea na kupinga mauaji ya watu wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawaomba viongozi wetu wa kimila wakiwemo machifu washirikiane na serikali kwa kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama pindi wanapopata fununu na mipango au vitendo vya mauaji ya watu wenye albino kwenye maeneo wanamoishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza awali, Sote tunao wajibu wa kuwalinda watu wenye ualbino kwa kufichua njama zenye nia ovu na kutoa taarifa pindi tunapozibaini ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Vile vile nitumie fursa hii kuwasisitiza wananchi waache tabia ya kufanya mizaha isiyokuwa na staha, hususani kuhusisha matumizi ya viungo vya watu ama kuelezea kuwa viungo vya watu kwenye ualbino vinaweza kuwaletea utajiri. Mizaha kama hii si tu inaonyesha ukosefu wa heshima wa watu wenye ualbino na familia zao, lakini pia inachochea ubaguzi na unyanyapaa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninatoa wito kwa Watanzania wote kuheshimu haki za binadamu na kuepuka kutumia lugha au kufanya vitendo ambavyo vinaweza kudhalilisha au kuumiza hisia za wengine. Ni wajibu wetu kama jamii kuhakikisha kuwa kila mtu anaishi katika mazingira salama na yenye heshima bila kujali tofauti zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na matukio ya aina hii ili yasiendelee kutokea, naelekeza Jeshi la Polisi kufanya yafuatayo. Moja, kuchukua hatua za haraka pindi linapopata fununu ya uwepo wa njama za utekaji wa mauaji ya watu wenye ualbino. Mbili, kuendelea kufanya operesheni ya kuwakamata wote waliotajwa na watakaotajwa kuhusika kwenye matukio ya aina hii kwa lengo la kuua mtandao mzima wa wahalifu hawa, na operesheni hizo ziwe endelevu. Tatu, jeshi la polisi, polisi jamii ishirikishwe kamilifu ili kupata taarifa zote muhimu katika maeneo husika na watoa taarifa wote walindwe ipasavyo. Lakini pia kutumia taarifa za makazi na idadi ya watu wenye albino ili kuelekeza nguvu zaidi na ulinzi kwenye maeneo hayo. Na mwisho, kuendelea kufuatilia kutumia taarifa fiche zinazopatikana kutoka vyanzo mbalimbali. Hii itasaidia kubaini mipango inayopangwa na wahalifu ikiwemo wanaotafuta wateja wa biashara hizo na kuwabaini na kuwachukulia hatua ya kutenda tukio. Tuendelee kufanya upelelezi kwa weledi ili kesi zinazopelekwa mahakamani ziwe na ushahidi wa kutosha. Lingine, kutumia polisi kata kuhakikisha maeneo wanayoishi watu wenye ualbino yanatembelewa mara kwa mara ili kupata taarifa zao na kutambua mapema viashiria vyovyote ambavyo ni kihalifu, pia kuwapa elimu ya namna ya kutambua mtu mwenye nia ovu na yule mwema. Mheshimiwa Naibu Spika, nielekeze Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa tukio hili la Kagera, mara baada ya upelelezi, wale watakaobainika wafikishwe mahakamani haraka sana ili watuhumiwa waweze kuhukumiwa. Hii itasaidia kutoa fundisho kwa wengine wanaofikiria kufanya hivyo wakijua kuwa mkono wa sheria hautawaacha salama. Hitimisho, Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kushiriki kamilifu katika kukemea vitendo vya mauaji ya watu wenye albino kupitia bunge hili tukufu. Nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge wenzangu kushiriki katika kuongeza hamasa kuhusu elimu kwa wananchi katika maeneo yenu na kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mipango ya serikali kuhusu ulinzi wa jamii ya watu wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Spika, sote kwa pamoja, yani serikali, mashirika ya dini, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi za haki za binadamu na Watanzania wote kwa ujumla, tukae na tutafute njia mwafaka itakayotumika kuelimisha jamii ili watu waachane na tabia hiyo ambayo sio nzuri na inayopoteza maisha ya ndugu zetu wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wabunge, tunao muda kidogo wa maswali. Tatoa swali la kwanza kwa Mheshimiwa Shangazi kwa hoja hii hii tu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na maelezo ambayo umeyatoa na ambayo yameonyesha msimamo wa serikali, lakini ibara ya 15 mabano 1 ya katiba inatoa uhuru, inasema kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Lakini katika maelezo yako umesema kwamba kutaandaliwa kambi maalum za kuwaweka watu wenye vijana hawa wenye ualbino. Sasa huoni kwamba kuwaweka katika kambi ni kuwanyima haki yao ya kuwa huru?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo.
Sera yetu ya serikali ni kuanza kuwalinda hawa wote wenye ulemavu wa aina yoyote ile, ili pia na wao waweze kushiriki kwenye maendeleo ya taifa letu wakiwa salama. Tunaendelea kutafuta njia mbalimbali ambazo zinaweza kuwafanya hawa kuwa salama zaidi, huku tukiimarisha ulinzi wao kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hapa malengo yetu ni kutoa uhakika wa maisha yao wakati wote. Njia hizi mbalimbali tunazotafuta, wakati mwingine tunafikiria kwamba tukiweka pamoja na kuwa salama zaidi, lakini tukiweka pamoja tuna tatizo la kisaikolojia, kujiona wao ni walemavu. Tumeanza kufanya marekebisho ya vijana wetu wenye ulemavu kote nchini, kwamba badala kuwapeleka kwenye shule maalum ya watoto wenye ulemavu wa aina hiyo, tunajaribu sasa kuwachanganya kwenye shule za msingi na sekondari pamoja, ili na wao washiriki pamoja kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, michezo, wakiwa darasani na kila mmoja kwa ulemavu wake. Na sasa tumeanza kuona tunaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo tunapoelekea kujaribu hili na kuona mafanikio haya, pia serikali imeshaanza kutoa ruzuku, kwa maana kunaongeza kwenye bajeti ya Wizara ya TAMISEMI kwenye kila halmashauri. Tumewapelekea fedha katika kila halmashauri ili fedha hii iende kwa wanafunzi walioko shuleni wenye uhitaji maalum. Kwa mfano, tukiwa na mwanafunzi mwenye uono hafifu, fedha ile itatumika kununua fimbo, lakini pia ule mtambo, ile brela ya kuandikia. Na sasa hivi tuna kompyuta. Kwa kila halmashauri inawajibika kununua fimbo na brela kwa ajili ya vijana wetu ambao wana uono hafifu. Wenye ualbino tunanunua lotion, mafuta yale ya kupaka ngozi, na kununua kofia zinazosaidia kuzuia mionzi ya jua. Hili linaendelea kutekelezwa. Lakini kwa wale ambao wana tatizo la viungo, hawezi kutembea, halmashauri inawajibika kununua baisikeli kupitia mfumo fedha ile, ili mtoto aweze kutembea, kushiriki na wenzake hata kwenye michezo. Tunaona pia tuna baisikeli za watu walemavu wanacheza mchezo kama basketball na baseball. Kwa hiyo tunaendelea kufanya haya tukijaribu kuona ni njia ipi itaweza kufanikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge aendelee kutupa nafasi, serikali tuendelee kufanya tafiti na tathmini ni njia ipi mzuri zaidi inaweza kuifanya jamii ya wenye ulemavu kushiriki kamilifu pamoja na jamii husika kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, muda wetu wa maswali ya Waziri Mkuu umekwisha kwa mujibu wa kanuni. Katibu, asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.